Mkate mguu mbele ya chai, tumerudi tena, niko Runda Ukambani. Kuna nilikuwa naletea watu rangi na nikapata vijana wangu pale, ile mambo yanaendelea kufanya. By the way, ile kitu imeshangaza watu wengi. Ukiingia Runda Ukambani unapanda na staircase. Eh? Kuna staircase nimetengeneza pale, so wale watu wako na, kama hauna gari hapo utakuwa unapanda na staircase. Ukiwa na gari unapitia mahali kuna kabro, ukiwa na wheelchair unapitia mahali kuna kabro, lakini watu wa motorbike mkiingia hapa sasa, motorbike mtakuwa tu mnapaki nje ya compound, ndio at least kuingia Runda Ukambani na utapanda na staircase. Ukiangalia hii kokoto iko hapa, vijana wanaendelea kukoroga hiyo, tunakoroga hizo staircase, nitakuwa nawaonyesha. Pia hapa niko na perimeter wall. By the way, hii ndio the best perimeter wall in Kenya, hakuna ingine kama hii. Cause juu yake pale ndio tumeweka garden, ile Stamford Bridge, mchanga imejaa pale juu. Watu wengi wananiulizanga hii mchanga yako Prezzo, tukiangalia by the way compound yako ni kama iko na level, yani iko leveling, hakuna kitu kama hiyo. By the way, mi nimejenga juu ya mlima. Ukikuja outside utapata ni perimeter wall, nimeitumia kama perimeter wall. Side ya ndani ndio garden, na pale juu kuna mataa itakuja kuzunguka hapo juu. Pia pale kuna grill, itakuja kuweka hapo juu juu ya watoto. Na nikiangalia hapa kuna gate, eh? Hii gate nakwambia imetia watu wengi wasiwasi, na usisahau kuna simba wawili wako pale, au simba nachongewa pale Kisii, nikuje niwaweke pale. Imagine simba Ukambani. Watu watakuwa wanasema ah, jamaa ameleta simba. Na unajua sisi Wakamba wanasemanga wakiona hizo simba watakuwa wanasema hiyo ndio security yake, unajua. Lakini kama hujaongelelewa huwezi songa mbele, lazima watu wakuongelelee. Ukijenga nyumba kama hii, kama watu hawatakuambia uko na majini, ujue hata hakuna kitu umefanya mpaka ile siku watu watakusema. Na watu wakikusema, jua sasa Mungu ameanza kupanua mipaka yako. Na siri tu ya kuomoka ni kutoa tithe. Siri ya kuomoka ni kufanyia Mungu kazi. Na kila siku lazima niambie vijana, lazima tuambie watu pale, siri ya kuomoka ni kutithe. Na mimi niliwaambia, Mungu hakutuumba tukue maskini, sisi wenyewe ndio tunajifanyanga tukue maskini. Mimi niliamka saa 11, nimeenda Ngong, nimepanga kazi, nimefika hapa Runda Ukambani, nimeletea mafundi rangi na natoka hapa niingie Kitonga Resort. Lakini kuna mtu jameni tu amelala na yeye kazi yake anasema, Mungu nataka unibariki na kazi nipate pesa. Hakuna kitu kama hiyo. Tia bidii, amka, nunua mayai, tembeza mayai kila mahali, eh? Ingia pale EPZ, anza kuwapikia pancake hapo nje, lazima wanunue za 10 10, utapata per day umeenda na 2K 3K, si hapo umesonga mbele, mambo iko sawa. So nitakuwa nawatembeza pale muone, na gate yangu pale ni remote. Kutoka juu pale kuna dirisha nitaeka hiyo, niweke vioo chini, gate niweke remote, na kuna vioo tuta design kidogo, ndio at least hata ukiwa kule unaona hiyo view. View ya hapa kwangu iko sawa, ndio hata maana kwanza kimbia hapo YouTube, subscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings. Ofisi yangu iko pale Utawala, opposite AP Muthokinju ako chini, sisi tuko juu. Bado kimbia pale na naona mambo iko sawa. Unaona hiyo perimeter wall venye tumefanya molding, ha? Yaani kitu hapa tunafanya tu step by step, na nilikuambia kitu ya kwanza, before uanze nyumba yako painting, fanya landscaping. Utaona hiyo nyumba venye imechomoka. Si unaona kuna tumiti sasa pale tumeanza kumea tukishuti tu, hiyo miti yangu itakuja ishuti ipite hiyo perimeter wall. So kumaanisha nikimaliza hiyo painting, ha? Na nikuja tu nipige picha hapo, utasema si Ukambani. Lakini siku hizi Wakamba tumejitahidi. Wakamba tulikuwa tumelala, lakini tumejitahidi. Ukiingia Kitonga Garden Resort hapo, Prezzo aliingia hapo, imetrend kila mahali. Eh, na ni mahali pazuri. So Kitonga Garden Resort ni mahali pazuri. Kama uko Nairobi unaweza kimbia pale, peleka mpoa wako nini outing kule. Yaani ni sehemu nzuri na ni view mzuri kwa juu ya mlima. Pia hata ukiangalia huku kwetu naona mlima iko pale. Eh? Mnaona mlima iko pale. Hebu jo kuja twende tuone. So ukiangalia hii ndio gate. Ha? Gate yangu itakuwa ni ya remote. Mamangu atakuwa anatoka ati huko anakuja na kufungulia gate ati anaanza kusukuma gate. Hapana, hii atakuwa tu anatumia remote.
Na anakuona kwanza kwa CCTV. Eh? Ukifika hapa tunakuona kwanza na CCTV pia unaona, eh? Ukifinya hii kengele inalia huko kwake, anakuangalia. Kama uko na pikipiki ama uko na miguu, anakuja tu unafunguliwa hii mlango, ndio unapanda sasa na staircase. Kuja twende. Unaona hizi ndio staircase. Watu wote, kama uko na motorbike, kama umekuja hapa na miguu na unataka kukuja kwa Prezzo, hatuwezi kufungua main gate. Kuna hiyo mlango na kuna hapa na kuna hii itakuwa ni nini hii tunaweka hapa ni kamera. Hii ni kamera na kuna ingine iko hapo, itakuwa inapiga picha, tunakuona tukiwa huko kwa nyumba. Kwanza unaonekana wewe ni nani na umeleta nini, unajieleza shida zako, na kuna hiyo kamera kwanza unaongea na mamangu, na anajua Kiingereza, anakuuliza unataka nini, unamuexplainia kile kitu unataka. Kama ulikuwa unakuja kuomba chumvi, unaenda kwa jirani. So unaona unaanza hapo one, hiyo ni staircase. Si unaona the other side kule ni cabro tunaweka pale. Kuna hizi mataa. Hii yote tumekata hapa ni taa, the other side kule jo waone hawa watu wangu na wapelekanga polepole. Kuna taa hapa na kuna taa the other side kule. Cabro ndio tunaweka chini, ndio hata usiku ukiangusha sindano unaweza iona. Eh? Hii si mmekubali ni Runda imekuja Ukambani kweli. Najua hata watu wa Runda wananipigianga simu wananiambia, "Prezzo housewarming, sitakosa kukuja, lazima tuone hiyo Runda ulitunyang'anya. Ukatoa Runda huko ukaleta hapa Ukambani, na hiyo lazima tufike mkuje." So hapa unapata, unaona staircase zangu ni kubwa 2 feet. Hmm? Na unapanda tu pole pole, na nakwambia watu wengi watakuwa wanaenjoy, watu watakuwa wanaenjoy kupanda hii staircase, hata wacha kupitia pale, gari ndio zinapitia hapo, lakini watu watakuwa tu wanaenjoy. Unapatana, kuna flower bed, kuna maua, unapanda tu pole pole, you see? Na kuna taa, unaona hii mahali tumejenga hii mawe, kuna mataa itakuja kuwekwa tu hapa juu, yaani inatoa tu design mzuri. Twende. So ukiangalia, nataka hata sindano ikiangusha utakuwa unaiona. Unapanda tu na staircase pole pole. Naona garden iko sawa. Ha? Unaona mambo tu ni pole pole, unapanda na staircase, una enjoy. Ndio unapata hii yangu ni dream na pia natumia talent na landscape mimi ndio najifanyia. Ndio naona mambo iko sawa. By the way, kuna watu kama kuna kitu watu hawajaijua, garden, kudesign garden juu ya mlima ama mahali kama hapa kwangu inakuanga ngumu sana, inataka utumie akili. Ndio unaona hata architect, engineer wananipigianga simu wananiambia, "Boss, hiyo kitu umedesign na unajua ni juu ya mlima." Ndio maana unaona inaingiana hivyo, nimejenga flower bed, kuna garden pale, kuna flower pot nimeleta. Kwa hivyo unapata kila kitu iko sawa, upande pole pole, yaani una enjoy. Hata mamangu jana ilikuwa Mother's Day, mi hata nilishangaa kuliko apitie pale, anapanda na staircase. Kuingia Runda Ukambani tunapanda na nini? Na staircase. Pole pole tu, pole pole ndio mwendo, na ni mahali pazuri, eh? Una enjoy tu ukipanda, una enjoy tu ukipanda. Jo, pia ukifika hapo juu unatokelezea pale. Na kitu ingine ukipanda na staircase ile, nataka niwapatie macho, macho yenu naipea chakula vizuri, naipea view ya kuwatch kila kitu. Ukipanda Runda Ukambani pale juu kuna fountain, itakuwa tu maji inatiririka hivi. So saa ile tu unapanda hapa unapatana na nini? Unapatana na maji pale. So ukitoka kwa gate ukipanda ile kitu utakuwa unaiangalia sana, ni hiyo fountain, cause maji itakuwa tu inatoka vizuri. Na mimi fountain siendi kununua mahali, mimi ndio najitengenezea tu na hii mikono yangu, ile talent niko nayo, ile Mungu alinipea, acha tu. So jo, tukuje tutembee, naona mambo iko sawa, unaona maji imefika, vijana wanaendelea na kukorogea. Na hii inakuja kufika hapa, kuna hii curve, nimemaliza na curve. Unaona venye nimemaliza na curve, fountain itakuwa pale. The other side tukuje pia kuna hii curve. So kama ni gari ikikuja inaenda mpaka, unaona venye nimepanga pale Prezzo, kuna mkate mguu mbele ya chai, yaani inakuja hivyo inaenda kule natengeneza fountain. Na the other side hapa, hata ukiangalia hizi tena ni taa, na taa zangu zote natumia solar, ha? Mi natumia mataa yangu yote nita connect na solar. Hata ukiangalia garden Tulikata juzi tu, angalia nyasi yote imeshoot. Nyasi tu imeshoot. Ile tu tunaekanga ni dawa. Kila wiki Saturday mimi naeka dawa ya caterpillar pale, naeka dawa ya mchwa at least. Yaani kuna mtu ule tu nimemwajiri hiyo kazi. Kuna ule mjaluo nimemwajiri hiyo kazi. Unapata kazi yake tu ni kuangalia kila kitu. Nyasi, hiyo ni kazi yake tu kupea maua. Hiyo ni maua kuipatia maji, kukata maua na nyasi, kulevel nyasi kila kitu. Huyo hafanyi kazi ingine. Hata ingie kazi ya asubuhi, amalize hata kama ni saa 6, hakuna mtu anamuuliza kitu. Hata nimepatana na yeye asubuhi, alikuwa tu anaweka nini, nimepata akiweka dawa asubuhi asubuhi, akaingia hapo akaangalia nyasi, kila kitu venye inaendelea. Na unaona nyasi imeshoot, iko sawa. Gazebo pale naona inaendelea kazi ya painting. Painting ndio inaendelea sasa hapa kwangu, na tunaipeleka tu polepole, na painting inafanyiwa na Mluya, ndio anafanya kazi ya painting. Naona hapa kuna mataa ya garden, kila kitu hapa kwangu tunaipeleka polepole. Hebu kuja twende. Na pia